Kwako na tukaiangusha.
Similarly, a section of Kiambu County MCAs are demanding the impeachment of President William Ruto following his move to sign an agreement with ODM leader Raila Odinga. Kennedy Odhiambo, the Kahawa MCA, has urged the Orange Democratic Movement Brigade to initiate impeachment proceedings against the president, claiming that Raila Odinga has the necessary numbers in parliament to succeed. Speaking at the Kahawa Sukari public grounds, Odhiambo criticized Ruto's administration, accusing it of failing to deliver on its promises. The MCA also called on impeached Deputy President Rigathi Gachagua to join forces with Wiper leader Kalonzo Musyoka to form a formidable opposition coalition.
Vijana wanauawa kiunyama. Kama hapa Kahawa Sukari tumeshapoteza vijana wawili ambayo ilichukuliwa tujawahi ona. So mimi siwe support William Ruto na serikali yake, na mimi naomba Raila Odinga kama ameungana na Ruto, waungana ile kitu, wajue hiyo wameungana wawili, ni mambo zao wawili, si ya Wakenya. Na kama ni mzuri, sababu sasa Raila ako na wabunge ya kutosha na Kalonzo wako na wabunge ya kutosha, na tukiweka na ya Gachagua, tunataka hao watu wakifika pale bunge wapigie William Ruto vote in no confidence, wamtoe kwa kiti. Ndio sasa wananchi watasikia vizuri. Mimi naongea kama MCA wa Msenani hapa chini, wananchi wataki William Ruto na wameamua. So vile vile tunamwambia Gachagua, Deputy President Gachagua ainue socks juu akiwa na Kalonzo Musyoka, my SG Kioni, tuko tayari, wakuwe tayari wapinge hii serikali, ndio maneno at least ikuwe.